Wa A atakuja, nitakuja hapa kutoa 50,000 kwa mwanafunzi atakayepata wastani wa A. Mwanafunzi atakayepata wastani wa B nitatoa 30,000.
Asante.
Na mwanafunzi atakayepata wastani wa C, na ndio wastani wa mwisho kwenda sekondari. Hatusemi wale ambao hawajapata wamefeli, hapana. Lakini tunaweka kama changamoto, itakuwa tuseme hivi kabla hawajafanya mtihani tungekuwa na kipimo kizuri. Lakini kwa wale wastani wa C nitampa 20,000. Kwa kama watafaulu wote 15 kwa wastani wao, mimi nitakuja hapa Ludiani, nitaungana na nyinyi wazazi kuwakabidhi hizo hela.
Kama wasemavyo wahenga, ahadi ni deni. Ndivyo ilivyokuwa kwa wazazi na walezi wa wanafunzi waliohitimu darasa la saba mwaka huu katika shule ya msingi Ludiani, wakisubiri utekelezaji wa ahadi ya mgeni rasmi kutoa fedha kwa kila mwanafunzi atakayefaulu. Ikumbukwe kuwa Oktoba 20 mwaka 2024, Rabson Mahenge maarufu Mahenge Farmers, ambaye ni mdau wa maendeleo, alipoalikwa kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya darasa la saba, aliahidi kutoa fedha 50,000 kwa atakayepata daraja A, 30,000 kwa atakayepata daraja B na 20,000 kwa atakayepata daraja C. Usiku wa deni haukawii kukucha. Novemba 16 mwaka 2024, Emmanuel Mbogela amekabidhi fedha hizo kwa wazazi na walezi kwa niaba ya Rabson Mahenge, huku akiwataka wazazi kuhakikisha watoto wao wanaendelea na masomo ya sekondari hapo mwakani. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ludiani iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe, Onesmo Chang'a, amesema kuwa hawakufanikiwa kupata mwanafunzi aliyepata daraja A, lakini matokeo aliyopata yanaridhisha na kuhimiza wazazi kutambua juhudi za wadau wa maendeleo wanaotaka watoto wasome.
Kule kuvutana vutana tulikokuwa tunavutana, basi matunda yake ndiyo haya. Hatujapata A, lakini tumepata B na C. Ni haba. Shule nyingine hata kuipata hiyo C ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni fursa hii kumshukuru hata Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki tulichokipata japo ni kidogo lakini si haba. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wazazi, mkubwa sana wa maendeleo, si kwenye elimu tu peke yake, si kwenye elimu peke yake. Tutakuwa mashahidi, mara kadhaa amekuwa anaandaa makongamano ya kuwakusanya vijana. Ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Mtu anatumia rasilimali zake, anahakikisha kwamba vijana wanakusanyika, wanafurahia na anawapa zawadi mbalimbali. Lakini kwenye hili swala la elimu hayuko nyuma. Mimi toka nimeanza kumfahamu Bwana Farmers amesha kuwa mgeni rasmi kwenye shule za kata yetu karibu zote.
Kuja kwa niaba ya Mahenge Farmers, maarufu Rabson Mahenge, ambaye ameniagiza kuja kutekeleza kile ambacho alikiahidi. Kweli kipekee napenda kumshukuru kwa kuwa chachu ya maendeleo, kwani ni wachache sana ambao wanaweza kafanya hivi vitu. Sisi kibinadamu tunaweza tukaona ni kawaida, lakini kwa Mungu ni sadaka ambayo inaenda kupokelewa moja kwa moja, kwa sababu amefanya kwa moyo, si kwa sababu anacho. Amefanya ili kuweza kuongeza chachu pia na kwa wadogo zetu, watoto wetu waweze kuongeza jitihada katika masomo yao. Kwa kadri alivyokuwa ameahidi kwamba kwa A atatoa 50,000, kwa B atatoa 30 na C atatoa 20,000. Bwana Mahenge amekuwa ni mmoja wa wadau wakubwa sana, si tu kwenye eneo la elimu, hata kwetu sisi wengine pia ni watu wa michezo. Amekuwa akitusaidia sana kwenye eneo la michezo. Amekuwa akipush kiasi kwamba sisi wenyewe tunajivunia kuwa naye. Tunaweza tukamhesabu Bwana Mahenge ni mmoja wa wana maendeleo wakubwa sana ndani ya kata ya Iwawa. Nyinyi wenyewe wazazi mnafahamu nguvu ambayo anaiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kata ya Iwawa inaweza kusogea, na anawashawishi na wengine waweze pia kuunga mkono jitihada ambazo yeye amekuwa akiziweka.
Na amekuwa sababisho kwetu kutupa sapota na nguvu kwa ajili ya watoto wetu. Tunaamini na uchungu kwa ajili ya watoto wetu, na sisi kama wazazi, ikiwa mtu si mtoto wake ametupa sisi cha kuanzia, 30,000 ni nyingi, utaweza kufanya jambo lolote kwa ajili ya mtoto, hata madaftari yanatosha kwenda kumpelekea mtoto shuleni. Lakini na sisi wazazi, Mungu atusaidie tuwe sababisho kwa watoto wetu. Hapa wametutia moyo, na sisi kwenye mioyo yetu tujue kusema wametutia moyo. Ni kweli tusifanye mchezo wala tusifanye mizaa kwa ajili ya kuwapeleka watoto wetu shuleni. Ikiwa yeye ameanza, sisi tukakwama, itakuwa shida kidogo na watu wengi watajiuliza.
Ombi langu ni kwamba kama itawezekana amtazame hata yule tuliyemdondosha, si kwa kumpa Fedha, ila kwa kuangalia labda anaweza kaenda kusoma kwa shule nyingine yoyote ile, ni wa kiume, kwa sababu naangalia kwamba kama amerudi tena nyumbani, changamoto nyingine. Wale walikuwa darasa moja, walikuwa na upendo, hata wenzake kuna masikitiko kidogo kwamba hivi mwenzetu tumemdondosha wapi katika safari.